Leo tena ninataka kusema nawe kwa habari ya mashauri mabaya juu yako. Mungu anao uwezo wa kuyabatilisha, Mungu anao uwezo wa kuyageuza, Mungu anao uwezo wa kuwazuia wale wanaoketi kushauriana kukutendea mabaya au kuzuia chochote kwenye maisha yako wasiweze kuyatekeleza kwa mikono yao. Kwa hiyo ni muhimu wewe ukawa unasema na Bwana. Usiogope mipango yao, usiogope vikao vyao, lakini ujue Mungu anaweza kubatilisha wanayokubaliana. Anaweza kubatilisha yasiweze kutimia. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 5 aya ya 12, Biblia inasema hivi: yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Unaweza kuona neema ambayo Mungu anaiachia. Anaweza kuyatangua mashauri ya wadanganyifu. Hata kama watatunga uongo na kutengeneza habari za uongo ili kukwamisha au kuangusha chochote kwenye maisha yako, Bwana atatangua mashauri yao. Alafu anatenda tendo kubwa la ajabu. Biblia inasema hivi, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Mambo yoyote wanayoyakusudia mabaya juu yako hayataweza kutimia, kwa sababu Mungu anawanyima nguvu kwenye mikono yao kuweza kuyatimiza makusudi yao. Hawataweza kufanikiwa katika yale mabaya wanayoyakusudia juu yako. Utaona neema ya Mungu ikikutunza, utaona mkono wa Bwana ukikufadhili, utaona ukivuka na kufanikiwa juu yao, utaona ukishinda. Hiyo ndiyo neema Mungu amekupa. Kwa hiyo unapaswa kumwamini Bwana na kumweleza Mungu kwamba akusaidie, akubebe. Twende mbele za Bwana tuombe. Bwana Yesu, ninaliadhimisha jina lako, ninakutukuza. Asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu, asante kwa neema ambayo umeifunika kwenye maisha yake. Ninaomba Bwana utukufu wako uwe juu yake na wingu lako liwe juu yake. Watu wowote wanaofanya mashauri ya udanganyifu juu yake, e Bwana, ukayatangue mashauri yao, ukayatangue mashauri yao. Wanyime nguvu kwenye mikono yao kuyatekeleza hayo mashauri kwa jina na kwa damu ya Yesu. Neema yako iwe pamoja naye e Bwana, ukamfadhili kwa uwezo wako, ukamtie nguvu, ukamfadhili kwa uwezo wako, ukampe neema. Kila namna ya uharibifu unaopangwa, kila namna ya uadui ambao unapangwa, kila vikao vya kutaka kuharibu chochote kwenye maisha yake, e Bwana, ukavitangue, ukavibatilishe, visiwe na uhai, visiwe na nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Tunakushukuru kwa kufuatilia vipindi hivi.